Yesu Kristo. Haya, kwenda.
Palipo uwepo wako kuna uzima tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Hakuna kama wewe Baba, ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, mwenye nguvu ni wewe Baba. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe Baba, mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, peke yako Baba, ni wewe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni asubuhi nzuri umetupa machoni pako, tukuabudu wewe, tulihimidi jina lako lenye nguvu. Roho Mtakatifu, ninakubariki asubuhi ya leo. Tunaomba ututembelee tena, tunaomba mvua ya mbinguni itunyeshe tena mchana wa leo. Baba, tunatamani upite katikati ya mioyo yetu, katikati ya maisha yetu, tukuone kwa viwango tofauti. Kwa jina la Yesu tunataka tuone mabadiliko makubwa ya kiroho katika maisha yetu kupitia neno lako, kupitia mtumishi wako, kupitia chombo chako ambacho umekiandaa siku ya leo.
Iwe siku ya pekee kwetu, iwe siku ya kuinuliwa, iwe siku ya kubarikiwa, iwe siku ya kukuona wewe. Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Bwana peke yake anastahili kupewa sifa na utukufu. Haleluya. Asante Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nifahamu tu asubuhi ya leo kama kuna watu ambao wameokoka kwenye mikutano yetu tangu juzi tulipoanza na jana. Kama upo, hebu inua mkono wako tukuone, maana wewe ni mgeni wetu rasmi kabisa. Kama umefika, inua mkono wako, usiogope. Inua tu mkono wako mahali ulipo. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki. Ninaomba kamati ya Injili mfanye heshima wakati. Baba, ninakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu ambapo mtumishi wako anakwenda kusimama. Ninaomba kupitia Roho Mtakatifu useme na sisi. Ninaomba yale mafuta yashukayo yashuke juu ya maisha yetu, ukatubariki na ukaseme na mioyo yetu kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu. Amen. Amen. Basi tumshangilie Bwana wakati mtumishi wa Mungu anafika kutuletea neno la Mungu. Amen. Karibu sana.
Amen. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie nafurahi sana kukuona asubuhi ya leo. Na kama kweli unafurahi, mpe Yesu makofi mazuri sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu wetu ni mwema. Amen. Wapendwa, Mungu ni mwema. Amina. Amen. Yesu jina hili jema lichukue daima, lina raha. Uwe nalo popote, kuwe jina hili lenye nguvu kushinda. Ukijaribiwa huku, haleluya. Ukijaribiwa huku, taja jina la Yesu. Jina la Yesu. Oh, haleluya. Jina la Mwokozi. Atumaini. Haleluya.
Sikili Baba. Tumaini jina hilo, jina la Mwokozi, Mwokozi, jina hili Yesu, jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia na wakawa salama. Jina hilo, jina hilo ni ngome imara, ulikimbilia na wakawa salama. Haleluya. Oh, jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia na kawa salama. Jina hilo, jina hilo ni ngome imara, ulikimbilia na wakawa salama. Oh yeah. Ni wewe kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, wewe ni wewe Yawe wa kuabudiwa, Karabayandararabusikiriba. Iwa ni wewe, sema ni wewe wa kuabudiwa, wa kuabudiwa ni wewe, wewe Yawe, wa kuabudiwa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, wa kupewa sifa, oh, heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu. Makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu. Inua mikono miwili juu, piga makofi. Makofi, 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 makofi. Makofi, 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 makofi kwa Yesu. Haleluya. Rama sata karaboshika. Sante Roho Mtakatifu. Naweza ukakaa mahali ulipo. Haleluya. Ninasikia moyoni mwangu kuna mtu Mungu amekugusa kwa namna fulani wakati tunaabudu mahali hapa.
Ulikuwa na shida fulani na hiyo shida imevunjika. Wakati tunamwabudu Bwana, ninasikia moyoni mwangu, nimekuwa nikisikia muda mrefu, kuna mtu Mungu anagusa maisha yako. Amegusa maisha yako kwa namna ya kipekee. Haleluya, Jehova Mfalme. Pokea sifa Mungu wa Israeli. Pokea sifa Bwana wa majeshi, mfalme wa amani. Oh, pokea utukufu Baba yangu. Pokea utukufu Baba yangu. Pokea utukufu Baba yangu. Pokea utukufu Baba yangu. Pokea sifa na heshima Mungu wa Israeli. Maana Bwana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa na shida fulani na unasikia Mungu amekugusa, hebu simama nikuone. Ulikuwa na jambo fulani, ulikuwa na shida fulani, na wakati tunaabudu ninasikia moyoni mwangu kuna mtu Mungu amemgusa kwa namna fulani. Kama ni wewe, hebu simama mara moja mahali ulipo, wala usione shida. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Uko na shida gani mama? Njoo. Nimesikia kabisa moyoni mwangu kwamba kuna mtu Mungu anagusa maisha yake. Uko na shida gani?
Nakuwa na shida kufanya kazi yangu haziendi.
Hebu inua mikono juu. Simama nyuma yake. Ribo sata karabo shika rabo bobo bobo shika raba baba baba shika. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu na itembee kutoka utosi wako wa kichwa mpaka uwayo wa miguu. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea. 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 Moto uteketeze kila kusudio la adui. Kila pando la adui kwenye maisha yako linang'oka sahihi kwa moto. Ribasatarabobobobosika. Kila pando la adui teketea. Teketea. Unaachia maisha ya mama huyu. Unaachia maisha ya mama huyu. Una uwezo wa kuyafunga tena. Maeneo yote yaliyokuwa yamefungika ninayafungua kwa jina la Yesu Kristo. Mahali kote ambako palikuwa hakuna mlango, ninatamka mlango kwa jina la Yesu Kristo. Maeneo yote ambayo hakuna njia, ninatamka njia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Roho Mtakatifu. Sema kwa afya siri. Wangapi tulikuwa pamoja siku ya jana kwenye semina yetu, kwenye siku yetu ya kwanza? Nyosha mkono wako juu. Amen. Wangapi leo umekuja kwa mara ya kwanza, jana haukufanikiwa kuwako? Nyosha mkono wako juu.
Wengi kuliko waliokuwako. Mungu awabariki sana kwa kufika kwenu, na tutafanya mwendelezo wa pale ambako tuliishia jana. Amen. Nisikie amina kubwa kabisa. Wangapi mnanisikia ninapoongea? Labda au mashine ina sauti kuliko mimi. Wangapi mnanisikia sasa hivi? Aha. Wale wanaonisikia, hebu wampe Yesu makofi mazuri sana. Paulo akasema iko siri ambayo tangu milele Mungu alikuwa ameificha, na sasa kwa kizazi chetu siri hiyo imefunuliwa. Na siri hiyo ni nini? Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Naomba weka mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Nikasema kuna kuijua siri hii kwa kichwa na kuna kuijua siri hii kwa moyo, ikawa ndiyo sehemu ya maisha yako. Unapoijua kwa moyo wako ukaifanya kuwa sehemu ya maisha yako, siri hii inaenda kuleta mapinduzi kwenye maisha yako. Wapi amina ya Yesu Kristo? Kwa sababu siri hii ndani yake imejaa utajiri mwingi sana wa utukufu. Haleluya, watu wa Mungu, watu wa Masumbwe, nimesema haleluya. Siri hii ndani yake imejaa utajiri mwingi sana wa utukufu. Kuna vitu ndani yako vitaondoka kwa sababu tu ya kiwango cha utukufu wa Mungu ambao uko juu yako. Niweke hivi. Mhubiri mmoja akasema, daima nzi huwa hawatui juu ya jiko lenye moto. Ukiona nzi wamekaa juu ya jiko kwa raha zao mustarehe, moja kwa moja ujue jiko lile halina moto. Ukiona nzi wanalikimbia jiko hawatui, ujue jiko lile lina moto ndani yake. Kuna vifungo vinaenda kuachia, si kwa sababu nyingine isipokuwa kwa sababu ya kiwango cha utukufu kilichoko juu yako. Vifungo vile vinaenda kuachia maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nisikie amina yenye afya. Kuna ngome zinaenda kuanguka kwa sababu tu umemkaribia Baba wa utukufu na yeye ameachilia kiwango cha utukufu juu yako. Kuna ngome ambazo huwa zinaamua kusarenda zenyewe, zinayaachia maisha yako. Kwa mara nyingi nimehimiza watu, badala ya kuhangaika sana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kukemea. Ndiyo, kuna wakati wa kukemea na kuvunja, lakini tuwe na muda wa kutosha kumkaribia Mungu wetu ili kiwango cha utukufu juu ya maisha yetu kiongezeke, na ndivyo ambavyo kiwango cha kupiga na kuangusha ngome kitaongezeka. Ilifika level ambayo Petro hakuhitaji tena kuombea watu, ingawa alikuwa anaombea watu, isipokuwa watu waliweka wagonjwa kwenye magodoro, wakasema kivuli chake tu kikigusa mgonjwa atainuka mwenyewe. Maana yake kiwango cha utukufu juu ya Petro. Mhubiri mmoja Mungu akamwambia, ninaenda kuachilia utukufu wangu juu yako, kiwango kwamba kuanzia kutoka ulikosimama kwenda mpaka mita 4 kutoka uliko, eneo lote hilo litakuwa limefunikwa na uwepo wangu. Kwa hiyo unapowaombea watu, Ukiwakaribia umbali wa mita 4 wataanza kusikia nguvu yangu na uwepo wangu. Pepo watatoka, magonjwa yataachia. Si kwa sababu amesema kwa jina la Yesu, bali kwa sababu utukufu wa Yesu umekaa juu ya maisha ya mtu huyu. Wapi amina yenye afya? Unakumbuka Yesu alipoingia hekaluni, anahubiri tu, pepo wakajitambulisha wenyewe. Tuna nini na wewe mtakatifu wa Mungu? Je, umekuja kutuangamiza kabla ya muhula wetu? Ni ule utukufu wake unasababisha pepo wajitambulishe wenyewe. Ni maombi yangu na dua yangu ndani ya wiki hii, Mungu akupake mafuta ya utukufu. Utakaporudi nyumbani kwako, uwepo wa Bwana ukae juu ya maisha yako. Wapi amina iliyoshiba? Mbona sisikii roho? Haleluya! Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Ifike mahali mtu wa Mungu, sio kazi yako kutambua uwepo wa pepo maeneo fulani. Ifike mahali pepo watambue uwepo wako kila mahali unapokanyaga. Nisikie amina yenye afya asubuhi ya leo. Kantaraboshika. Sio kazi yako tena kusikia uwepo wa washirikina na wachawi mtaani na kutangazia namna hii. Kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, wale wachawi wote mtaani wanaenda kusikia uwepo wako uliokaa juu ya maisha yako, maana utukufu wa Bwana juu yako unaenda kuangaza katika mtaa huo. Wapi amina ya Yesu Kristo iliyoshiba? Weka mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu. Sema kama mtu mwenye utukufu, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Mgeukie jirani mwambie Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Hebu tumpe Yesu makofi yenye afya. Kama kuna kitu natamani ni utukufu wa Mungu juu ya maisha yangu. Kama na wewe unatamani sema kabisa. Akaokoka Freemason mmoja Marekani, Illuminati. Alipookoka akaingia kanisani, akasema, nyie wa Pentekoste hamjui mlicho nacho. Sisi tunajua mlicho nacho kuliko nyie mnavyojua mlicho nacho. Akasema hivi, tulipokuwa tunatembea kwenye ulimwengu wa roho, tukimwaga roho chafu kusababisha ajali, roho za zinaa, mafarakano, migongano, chuki. Anasema namna hii, tulipokuwa tukiingia kwenye mkutano mkubwa wa watu, tuliwajua watu waliookoka kutokana na nuru iliyokuwa inang'aa kutoka ndani yao. Katikati ya kutaniko lolote tulikuwa tunaona pale nuru, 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 na tunajua wale watu ni watu waliookoka na daima hawagusiki. Unajiona uko namna hiyo, mweusi, mweupe, wa bluu, wa kijani, lakini kwenye ulimwengu wa roho unang'aa, unashaini, unaangaza. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Mshike mkono jirani yako, mwambie usinichezee. Hata kama uso wangu umefubaa, ndani yangu ninaangaza kwa namna sio ya kawaida. Wengine mkiniangalia mnaniona mweusi kama spika, nakwambia hujaniona mimi halisi. Ninang'aa kwa namna isiyokuwa ya kawaida, maana Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Wapi kelele kwa Bwana Yesu mfalme? Watu wa Masumbwe, Yesu oye! Yesu safi! Yesu juu! Wangapi wanasema Bwana ninahitaji utukufu huu? Nakwambia kuna wengine nguvu ya Mungu itaenda kukupitia, hautaweza kusimama, na uwepo wa Mungu utakaa juu yako kwa majuma kadhaa, utakuwa una feel hiyo nguvu juu yako. Mnajisikia kung'aa sahihi? Nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Unakumbuka Musa alienda mbele za Mungu siku 40. Alipoteremka chini ameng'aa mpaka wakamvisha shela. Utaji kwa lugha nyingine ni shela, kama ile ya wadada inayoangukia hapa. Alikuwa akifungua uso namna hii wanakimbia, inabidi afunike, maana anang'aa kwa utukufu.
Mwambie jirani yako, ninang'aa sio polepole. Mwangalie usoni kwa herufi kubwa, mwambie ninang'aa sio polepole. Wale wanaompenda Yesu na wanapenda utukufu wa Mungu juu yao, hebu waseme amina yenye afya. Haleluya. Paulo akasema, ninamuomba sana Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awajalie ninyi wapendwa roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Roho ya hekima ikikaa juu yako inamfunua Mungu kwako, na kadiri Mungu anavyofunuliwa kwako, kadiri Mungu anavyojidhihirisha kwako, ndiyo kiwango cha utukufu kinavyoongezeka kwako. Ayubu akasema, mjue sana Mungu ili uwe na nini? Naomba nisikie, ili uwe na nini? Amani. Wana amani kama nini waipendao sheria yako. Ukikaa karibu na neno la Mungu, Ayubu anasema kadiri Mungu anavyofunuliwa kwenye neno lake na unavyomjua, amani kama mto inatawala maisha yako. Jana nikasema ndio maana hatutarajii kuona Mpentekoste umekata tamaa. Marufuku kukata tamaa. Maana kama unamjua Mungu uliye naye, Kristo ndani yako, tumaini la utukufu, kama unamjua, amani moyoni mwako lazima ijae. Na amani hii haichagui umelala njaa, una hela za kutosha, uko kwenye majaribu, uko kwenye furaha, uko kwenye mlima, uko kwenye mteremko, amani tele moyoni mwako. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na akasema ndivyo mema yatakavyokujia. Yaani wewe kazi yako fanya bidii kumjua Mungu wako na fursa zitafunguka mbele yako. Wamesahau kusema amina. Wale wanaokumbuka hebu waseme amina yenye afya. Kadiri unavyomjua Mungu ndivyo amani moyoni mwako na ndivyo mema yanavyokujia. Kuna vitu vingine kwenye maisha yangu vinafanyika, mara zingine mpaka nakaa chini na mshangaa Mungu jinsi ambavyo vitu vinafanyika. Amen. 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 Tukatelemkia pale kwa Yoshua na tukaangalia mstari wa kwanza na wa pili. Mungu anamwambia Yoshua, Musa kafa, mtumishi wangu. Hata Mungu anajua kwamba Musa kafa, lakini msiendelee kukaa kwenye majonzi ya kufiwa na Musa, maana msiba huwa hauwainui watu. Msiba huwa ni wa muda, lakini Mungu wetu huwa ni wa milele. Na hapo mmesahau kusema amina. Akamwambia Yoshua, najua tegemeo lenu kafa, nguzo imekufa, na ni mtumishi wangu kweli kafa, lakini inuka wewe na wana wa Israeli, vuka mto wa Yordani, mkaimiliki nchi. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie ni wakati wa kumiliki nchi. Haiwezekani huko wewe mpendwa hapa na mashine zote za mpunga zimejaa mpunga wa watu wasiomjua Mungu. Ni wakati wa watu wa Mungu kumiliki magodauni ya mipunga hapa Masumbwe. Amina yenu imekaa vibaya kweli, hata Roho Mtakatifu kavunjika moyo. Nasema namna hii, kuna watu wanaolipokea hili neno mahali hapa, Mungu anaenda kukuinua kwa viwango sio vya kawaida kabisa. Natabiria mtu, nakwambia mwingine anasema na mwanamke wangu huu. Sikiliza, Mungu anakujua wewe ni mwanamke, na anakujua haujasoma, na anakujua hauna mtaji, lakini haitegemei kisomo chako au mtaji wako, inategemea unamwamini yeye na unamjua yeye kiasi gani. Maana yeye ndiye anayemuinua mnyonge mavumbini, anamketisha pamoja na wakuu. Sema amina iliyoshiba. Anasema sijaja kwa ajili walio na afya, nimekuja kwa ajili ya walio wagonjwa.
Wagonjwa wa kimwili, wagonjwa wa kiuchumi, wagonjwa wa kiafya, wagonjwa wa kiroho. Nimekuja kwao ili wawe na afya. Wangapi unataka uchumi wako uwe na afya? Kuna virus wanaoshambulia uchumi wa watu. Kila mwaka unalima, kila mwaka unaanzisha biashara, inapiga hatua mbili inaporomoka. Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza mwisho wa virus hao, mwisho wa magonjwa hayo. Hebu wanaonielewa waseme amina iliyojaa kabisa. Tumechoshwa na kulialia wakati tuna Mungu mkubwa namna hii. Unajua ni ajabu sana kuona una Mungu mkubwa namna hii halafu unapata shida, na kuna watu wana kashetani kadogo sana na wanasikia raha. Shetani ni kamalaika tu ambako kalifukuzwa mbinguni, kalitumbuliwa baada ya utovu wa nidhamu mbele ya kiti cha enzi. Na wala Mungu wangu hakuhangaika nako, alichukua malaika mwingine Mikaeli, akasema wewe nakupa promotion, chapa viboko huyu. Mungu wala hakuwa na muda wa kuhangaika na shetani, ni kakiumbe kadogo sana. Nyie ambao mnaogopa masamva, ni tu viumbe tudogo sana ambako tulipoteza ajira mbinguni ya kusifu Mungu, ikafukuzwa. Tuna Mungu mkubwa sana. Nasema tuna Mungu mkubwa sana. Kama Mungu wako ni mkubwa, nisikie amina iliyoshiba. Mtu mmoja akaenda kuhubiri kwenye nchi ya Wahindi wekundu kule Marekani, msituni. Chief yule mfalme wa Wahindi wale alikuja akakaa kiti cha mbele kabisa, akasikiliza, akaona Mungu anayeongelewa ni zaidi ya mamiungu yao ya Kihindi humo ndani, na akasikia habari ya Roho Mtakatifu. Akaona watu wamepita mbele kuombewa Roho Mtakatifu. Yeye amekaa tu, afumbi macho, haongei wala haombi, anawaangalia wanavyoombewa Roho Mtakatifu. Akawasikia watu wananena kwa lugha, shebe shebe shebe, ri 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 ri. Hakuna hoja jamaa, mbona wanapokea ka Roho Mtakatifu kadogo sana? Walipomaliza kuombewa hao, akamwita mhubiri, akamwambia mimi sitaki Roho Mtakatifu mdogo mdogo wa shibi shibi shibi. Nataka Roho Mtakatifu anayeunguruma, Roho Mtakatifu mkubwa. I don't want a small Holy Ghost, I want a big Holy Ghost. Hata kama hujanielewa sema amina yenye afya. Na Mungu alipitia yule jamaa. Unajua Mungu wetu ni mkubwa sana. Mbingu za mbingu hazimtoshi. Duniani ni mahali pa kuweka miguu yake. Mbingu ni kiti cha enzi. Amejaa kila eneo. Mbinguni amejaa, duniani amejaa, chini ya ardhi amejaa, baharini amejaa, kila eneo Mungu wangu amejaa. Karabasekete. Lakini Mungu huyu na ukubwa wake wote huo amekuja akakaa kwenye moyo wangu. Mungu wangu, Mungu ambaye dunia haimtoshi wala mbingu, akaja akakaa kwenye moyo wangu. Kumbe Mungu wangu ameuamplify, ameukuza moyo wangu mpaka ameeneemo. Ninapotembea nimembeba Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Hebu nisikie amina ya watu wa Masumbwe. Hebu nisikie amina ya Kisumbwa mahali hapa. Hebu nisikie amina ya Kiha. Hiyo ndogo mno. Hebu nisikie amina ya Kinyamwezi. Mnashindwa na waha. Hebu nisikie amina ya watu wote mahali hapa. Haleluya, haleluya. Wangapi wanataka Roho Mtakatifu mkubwa? Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe kama una Roho Mtakatifu kadogodogo, jiandae kuniona mimi napokea Roho Mtakatifu aliyeshiba. Alafu nisikie amina ya watu wanaomaanisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Weka mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Mara nyingi nimesema usipojua ulichokibeba, ukubwa wa Mungu uliye naye ni sawasawa na mtu mwenye bunduki na anapigwa na mtu mwenye rungu. Kwa sababu tu una bunduki hujui kuitumia na mwenye rungu ni stadi kwenye kulitumia.
Wewe unafikiri umebeba mdoli, kumbe umebeba kifaa cha kazi. Huwezi ukaogopa kuingia chooni usiku kama una Mungu mkubwa namna hiyo. Unaogopa pepo anayekaa kwenye tundu la choo. Pepo mwenyewe anakaa chooni. Huoni kwamba ni hovyo sana? Huwezi ukaogopa kupita makaburini saa 1 jioni. Huwezi ukaogopa paka mweusi mwenye macho mekundu. Huwezi ukaogopa mganga wa kienyeji ambaye amepanga nyumba ya pili. Huwezi ukaogopa irizi ambayo unaikuta mlangoni mwa kibanda chako. Huwezi ukaogopa. Dogo mmoja akasikia nikiongea maneno haya, anarudi nyumbani akakutana na njiwa, bonge la njiwa. Watu waliogopa wakiliangalia namna hii, ile njiwa lina irizi mwenye mguu. Jamaa akasema, mnamwogopa huyu njiwa? Yeye akakamata njiwa, akafungua irizi, akatupa, akabeba njiwa, akaenda kula. Hivi naongea na watu mahali hapa. Nasema naongea na watu mahali hapa. Kama naongea na wewe, mpe Yesu makofi yaliyoshiba. Unapita njia panda, unakuta kuna kibuyu hapo kimevunjwa na kuna noti ya 10,000 na tudamdamu kidogo. Watu wote wanaikimbia. Mwanangu, huo ni muujiza Mungu alikuandalia. Chukua hela hiyo, nenda kaitumie, maana hela haina hatia ndugu yangu. Yeye mwenye madawa yake na akujaribu aone, maana umebeba ndani yako mfalme wa amani, Baba wa utukufu. Hebu sema amina iliyojaa. Mwambie jirani yako, wewe vipi? Kama naongea na wewe nisikie amina. Mungu anamwambia Musa, mtumishi wangu, anamwambia Yoshua, mtumishi wangu Musa amekufa, lakini usikae kwenye majonzi hayo, wewe na wana wa Israeli. Ni wakati wa kuinuka kwenda kuimiliki nchi. Mwambie jirani yako, ni wakati wa baraka zangu kushuka. Wengine umeondokewa na mtu muhimu, umeondokewa na biashara yako imeharibika. Usikae kwenye huzuni hizo. Mungu ana hatua nyingine mbele yako. Amen. Hebu tuendelee na Yoshua pale 1:3 hadi 4. Yoshua sura ya kwanza, tuendelee mstari wa 3 na wa 4. Roho Mtakatifu. Umefika pale? Ngoja nianzie mstari wa kwanza ili kidogo niwapate na wale ambao leo wamekuja, jana hawakuwepo. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Angalia mstari wa 3. Kila mahali, Mungu wangu, hebu sema kila mahali. Sema tena kila mahali. Hata masumbwe na kwenyewe ni mahali, si ndio? Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Hebu sema wao. Sema kwa afya, wao. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Nisikie amina ya watu wa Mungu. Nasema nisikie amina ya watu wa Mungu. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anaijua mipaka yako. Mshike mkono kabisa kwa furaha, mwambie jirani, usinichezee. Mipaka yangu iko mikononi mwa Jehova. Na kabla sijafa lazima nimiliki mipaka yote ambayo Bwana ameniandalia. Ngojeni niwaambie, Kuna watu hapa mkifika mbinguni mtatamani mrudi duniani, kwa sababu Mungu alikuandalia kubwa na wewe umekula kadogo kiduchu kwa sababu tu ya kutokujua. Utatamani umwambie Mungu, Mungu, naomba nirudiko. Kuna ile story ya zamani kweli ya yule jamaa ambaye alikuwa anaenda nchi ya mbali sana na anapanda meli ambayo inasafiri miezi mitatu baharini. Alikuwa na hela ya tiketi tu, hana hela ya chakula. Kwa hiyo alipokata tiketi akabeba mamikate kibao na maji ya kunywa ili ale njiani, maana hana hela ya kununua chakula ndani ya meli. Wiki mbili mikate ikaharibika, maji yakaisha. Akaanza kuwa anakula jalalani, kile ambacho wasafiri wengine wanakula na kutupa, yeye ndo anaenda anakula iko. Akachakaa, akawa hoi. Siku moja anaokota jalalani, mhudumu wa kwenye meli akamkamata, we njoo hapa, nyie ndo wazamiaji? Akasema hapana, nina tiketi halali kabisa. Iko wapi? Hii hapa. Sasa kwa nini unakula jalalani? Sina hela ya chakula kwenye meli. Wewe unajua kusoma wewe? Hebu soma huko nyuma ya tiketi. Akageuza nyuma ya tiketi, imeandikwa hivi: gharama uliotumia kulipia tiketi hii inajumuisha gharama zote za vyakula na vinywaji ndani ya meli. Kwa hiyo ukishalipia tiketi hii, vinywaji na chakula ndani ya meli ni bure. Akasema ai, nimekula matakataka muda wote, kumbe tiketi yangu inaniruhusu. Akaenda akaoga, akapiga suti kali, akaingia restaurant ndani ya meli, akaita mhudumu, leta menu. Akaanza kuagiza, leta hii, leta hii, leta. Baba, utayamaliza? Hayakuhusu, leta. Nina hasira hapa, miezi miwili na kidogo nakula takataka wakati nimelipia. Leta msosi, kuku, leta kitimoto, leta ng'ombe, leta hapa bata, kama kuna kondoo jazilizia hapo, leta soda, leta juice. Nina hasira sasa na maji makubwa. Usisahau chips na mbuzi choma na samaki, usisahau kipande kichwa, nakula kichwa mimi. Kaletewa mamisosi kibao yakarundikwa mezani. Ile tu anataka kuanza kula, akasikia king'ora po na sauti nyororo ya mdada mmoja, abiria wote chukua mizigo, tumefika mwisho wa safari. Kila kitu kimelipiwa, lakini anaishi kwa shida sana. Mhubiri akasema, nimeona kituko chini ya jua. Kikoje? Watumwa wanaendesha farasi, wakuu wanaenda kwa miguu. Wenye Yesu wanahangaika, wenye pepo wanakula. Tunaikataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Haiwezekani kila basi limeandikwa jina la Kiislamu, yanaenda kuja mabasi ya Wakristo katika jina la Yesu Kristo. Haiwezekani kila sheli imeandikwa jina la Kiislamu. Ninatabiri sheli ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Haiwezekani kila maduka ya jumla jumla yameandikwa majina ya ajabu ajabu na mengine majina ya miungu na mizimu. Na tabiri majina ya Kikristo yanaenda kukaa kwenye maduka. Wapi amina ya Bwana Yesu asubuhi ya leo? Ninakataa kuwa chini. Mungu wangu alishasema takuwa juu na wala sio chini, na ni Mungu wa kutufanya vichwa na wala sio mikia, katika jina la Yesu Kristo. Kutoka Masumbwe, kutoka kijijini ulikotoka, unaenda kuandika historia katika ukoo wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama naongea na wewe nisikie amina iliyojaa. Wale wanaomaanisha wenye Mungu ndani yao, hebu waseme amina yenye afya. Weka mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Piga kelele kwa Bwana Yesu aliye hai. Kuna watu hapa ni wanafunzi, Mungu anaenda kuwainua mpaka elimu ya juu, na mnaenda kuzikalia ofisi. Wanakuona wa kawaida, hawajui wamekaa na mheshimiwa mbunge wa siku zijazo. Si unaona msemi amina, mtaendelea kusota hivyo hivyo. Haleluya, haleluya. Kuna watu ukiingia mbinguni ukaangalia mipaka ambayo Mungu alikuwa amekuwekea, Huduma yako ambavyo Mungu alikuwa amekusudia kuitanua iende mbali, utatamani nirudi. Ukiangalia namna hii biashara yako jinsi ambavyo Mungu alikuwa amekusudia kuitanua, we unakadharau. Mungu huwa anaanza na mambo madogo. Shetani ndo waga anabariki mtu, leo hii anatoa kafara, kesho hela. Mungu wetu huwa anaanza chini ili akuinue. Kila mtu anaona unavyopita hatua kwa hatua. Ndio maana Biblia inasema aliye na mwana anao ushuhuda. Maana yake ni nini? Una uwezo wa kuwaambia watu nilianzia hapa na leo niko hapa, na watu wote wakasema ndio, tulimuona alianzia hapa na leo yuko hapa. Huyo ndiye Mungu aliye hai. Kama ni Mungu wako sema amina yenye afya. Nasema kama ni Mungu wako sema amina yenye afya. Wewe ni maarufu mno kwenye kujidharau. Ndugu yangu, mwanangu, Masumbwe hii Iponya. Utatoboa wapi? Niambie una tajiri gani hapa nchini ametoka Iponya? Kwa taarifa yako Magufuli ametoka Chato. Kwa taarifa yako Yesu alitoka Bethlehem kwenye zizi la ng'ombe na ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Mshike mkono jirani yako, mwambie usinidharau. Umekaa na mtu muhimu sana mahali hapa. Kuna watu hapa nawapa miaka 5 na historia yenu inaenda kubadilika kabisa. Ayayayayayayayaya. Kuna watu hapa nawapa miaka 5, Masumbwe inaenda kuwaheshimu. Ulikuwa unadharauliwa, unaanza kusalimiwa kwa heshima, maana unaijua mipaka ambayo Bwana ameiweka ndani yako. Tajiri mmoja akakasirika Marekani, akapeleka mtoto wake mahakamani, akamwambia jaji, funga huyu mjinga sana. Kwa nini? Mimi nimetafuta nyingi, nampa nyingi za kula, anakula kidogo. Funga. Ili akitoka jela ajue kula vizuri hela ya baba yake. Mimi sijui kama naongea na watu mahali hapa. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Nasema sijui kama naongea na watu mahali hapa. Nasema sijui kama naongea na watu mahali hapa. Kuna milango inafunguka kwenye maisha yangu. Saa nyingine nakaa na mke wangu nacheka. Sina hata sumni mfukoni. Napigiwa simu. Baba mchungaji, kuna uwanja huko, njoo njoo uone. Na mimi namwambia nakuja sasa hivi. Naenda pale. Wapi? Mpaka pale, mpaka kule, mpaka huko. Naanza kutembea mle. Yeye nafikiri naangalia eneo. Kumbe mimi kuna mstari unaniambia kila utakapokanyaga nimekupa upamiliki. Hivi naongea na watu wa Masumbwe mahali hapa. Mpaka hapo kabisa. Naenda kukanyaga na hapo. Kimoyomoyo nasema Mungu, miguu yangu imekanyaga hapa. Ili eneo halitauzwa kwa mtu mwingine yeyote, nauziwa mimi kwa bei ambayo mimi na uwezo nayo. Baada ya hapo shilingi ngapi? Milioni 5. Naambia na milioni 1.5. Wakati huo nyumbani haipo. Ila kuna andiko moja linanitia moyo linasema fedha na dhahabu ni mali ya baba yangu. Baada ya hapo anasema kwa kweli mchungaji, mwisho milioni 3. Naambia basi nitakupa 2. Sababu umelalamika mno. Mwisho 3. Naambia haya tumeshindana. Narudi nyumbani. Si miguu yangu imekanyaga. Anatafuta mteja mpaka anachemka miezi. Unashangaa tu simu, baba mchungaji. Leta kale kahela sasa. Ambia okay, nitakupa 500,000, nyingine nitakumalizia siku nyingine. Hivi naongea na watu mahali hapa, lakini kama naongea na wewe nisikie amina iliyojaa. Mchungaji, sasa unaona sasa mambo yako na wewe. Nimekubali bei yako bwana. Nina 500,000. Jaribu kufikiria. Siku mbili zinapita. Mchungaji, ilete hiyo. Nitaileta kesho kutwa maana haipo mfukoni wakati huo. Hivi naongea na watu mahali hapa. Na from nowhere kesho kutwa hela ninayo mfukoni. Nenda nalipa 500,000. Unashangaa ananiuzia eneo mwezi wa 6 mwaka huu. Ananiambia kumaliza kulipa deni ni mwezi wa 6 mwaka kesho. Kwa hiyo nikipata 200,000 nampa, nikipata 150,000, nikipata 300,000, unapata eneo bila maumivu. Huyo ndio Jehova tunayemtumikia. Nimemiliki maeneo pale papa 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 mpaka kingine nikauza. Na kuna mwingine juzi tu hapa ameniita bonge la eneo flat zuri laki milioni 3. Nikasema milioni 1.5 na nikaondoka. Kafurukuta we, kanipigia simu mara ya mwisho. Leta hiyo milioni 1.5, natanguliza 500,000. Utaratibu wangu ni ule ule.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Na ni nani anayeweka vigezo? Ni mimi. Kwa nini? Hilo eneo ni mali ya baba yangu, mimi ni mrithi halali, nakupa fidia tu uondoke kwenye eneo langu. We vipi wewe? Vijana, anzeni kuwa na akili ya kumiliki maeneo hapa Masumbwe, kuelekea huko Runzewe, wapi kwenda huko Lugungu, kamata maeneo, nunua mashamba, weka mali yako. Nakwambia namna hii, baada ya miaka kadhaa maeneo hayo yanaenda kukulipa katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaonielewa hebu waseme amina yenye afya. Nasema wale wanaonielewa waseme amina yenye afya. Una uwanja, nunua mfuko mmoja wa simenti, fyatua tofali 45 zinatosha kwa kuanzia. Ile hatua ya kwanza, Mungu anaanza kuongeza ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano. Kuna jamaa nilimwona mimi alianza kujenga nyumba chumba kimoja. Umo umo ndo sebule, umo umo ndio store, umo umo ndo jikoni. Umuulizi kwake halipi kodi. Akaweka matoleo. Alipopata kaela kapili akainua chumba cha pili. Jamaa akaenda hivi, alipoona panazidi kuwa mbali akakata kona. Akaenda hiyo na akakata kona. Akaenda namna hii pakakutana. Akaweka geti na chumba cha duka kama kawaida ya Waha. Nyumba ya Muha ukitaka kuijua lazima iwe na geti na chumba cha duka. Maana wana akili ya kutafuta hela. Hamna. Hamna. Amina eti ya. Huwa nikitembelea washirika wangu nikifika namwambia mwenyekiti wa mtaa, anambia hapa lazima ni kwa Muha. Kwa nini? Nimeona geti na chumba cha duka. Nikiingia tena mwidi we. Ah, mchungaji mara. Mlimo. Urakoze cyane. Mimi nafurahi sana akili zinazotafuta hela. Kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya baba yetu. Hivi naongea na watu mahali hapo. Wale ambao hawajachukia waseme amina yenye afya. Wale ambao kuna mipaka Mungu amekuandalia, hebu piga kelele kwa Yesu Kristo Masia. Anasema nimeandaa mipaka kuanzia hapa mpaka mto Frati, mpaka nchi ya Lebanoni, nchi wa Hiti, wa Amori, wa Perizi, mnaenda kumiliki hiyo katika jina la Yesu Kristo. Hautapungua tena, kuna uwezekano wa kuongezeka umri huo, maana Mungu huwa anatoa bonus kwa wale ambao ni waaminifu kwake. Funika macho yako mtu wa Mungu. Yesu Kristo. Kuna watu ambao nimesema na maisha yako mchana wa leo. Iko mipaka ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako na unaenda kuifikia kwa sababu Kristo ndani yako, tumaini la utukufu, yeye anaenda kukufikisha huko. Watoto wako wanaenda kuinuliwa, wanaenda kufikishwa kwenye mipaka ya kwako na watatanuka kuelekea mipaka yao. Yesu Kristo. Fumba macho, elekeza macho yako kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakaione mipaka yao na makusudi yako juu yao. Rebosataraba. Kaa tayari, Roho wa Mungu anaanza kugusa maisha ya watu sahihi. Kaa tayari, Roho wa Bwana anaanza kugusa maisha ya watu sahihi. Na kuna watu, kuna roho ambazo zinasimama mbele yako kuzuia wewe kuenda mahali ambako Bwana anataka. Hizo roho ziwe za ukoo, ziwe roho za uonevu, iwe ni uvamizi wa adui, ninaenda kuzisambaratisha mchana wa leo, zianguke, ziteketee, mapepo, majini, mizimu ya ukoo, kwa jina la Yesu Kristo. Hamna nafasi. Hey, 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 hey. Rikasata rekebosikata. Rebosetekerekobosika. Rikaseterebo. Macho yako ya ndani yafunguke. Macho yako ya ndani yafunguke. Macho yako ya ndani yafunguke. Bwana akuonyeshe mipaka yako.
Bwana aithibitishe mipaka yako na Bwana akuchukue kukupeleka mahali pa mipaka yako. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Hebu anza kusema na Bwana kila mmoja mahali ulipo. Rabasata raboshika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatangaza, ninatabiri juu ya maisha yangu, lazima nifike kwenye mipaka yangu. Roho zote chafu, mapepo wote, mizimu wote, roho za ukoo, roho za magonjwa, hamwezi kuzuia kufika kwenye mipaka yangu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia familia yangu, achia familia yangu, achia kazi zangu, achia kazi zangu. Ninawakataa, ninawapinga, ninawakemea, ninawatowesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Riba baba sata. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Inua sauti yako juu nikusikie. Omba Bwana, omba Bwana, omba Bwana. Iko mipaka yako, iko mipaka yako. Kuna mahali Bwana anakupeleka, kuna mahali Bwana anakupeleka, kuna mahali Bwana atakufikisha kiroho, kimwili, kiuchumi. Kuna mahali Bwana anakupeleka kielimu, kuna mahali Bwana anakupeleka. Iko mipaka yako. Sema na Bwana, kila moja, inua sauti yako juu. Ribayanda rebozeterekebosika. Mungu wako anakusikiliza mchana wa leo. Mungu wako anasikiliza maombi yako mchana wa leo. Mungu wako anasikiliza dua yako mchana wa leo. Omba, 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 wala usitegee. Sema na Mungu wa miungu, sema na Bwana wa mipaka. Ikarabayandererereboyetererereba. Kararabayandararabayekererereba. Kuna watu tayari umeanza kuona ndani yako wewe sio wa kawaida. Kuna watu tayari umeanza kuona ndani yako wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Unaanza kusikia ujasiri ndani yako, unaanza kusikia imani inainuka ndani yako, unaanza kusikia kuna mahali unaenda. Roho Mtakatifu, Roho wa mipaka, Roho wainuaye wachori wako, oh, shuka mahali hapa mchana wa leo. Gusa watu wako, gusa watu wako, gusa watu wako, gusa watu wako, gusa watu wako. Achilia moyo wako wazi. Roho wa Bwana anapita katikati yetu. Achilia moyo wako wazi. Roho wa Bwana anapita. Rebayanda rekebozata rekabokoshekete.
Rikabayantarabobobobobo. Leta yule dada kule nyuma kabisa mwisho. Rikabakatarabosikarabababa. Ramayandererebosekete. Na yule pale mwenye jani la mgomba pale. Ramakatareke bozata. Endelea kujimimina, endelea kujimimina. Ramayatarabosika. Pale kati jani la mgomba pale. Rekeboseterebo. Ikatarabosikarabababa. Endelea, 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 endelea. Shandararabo yatarararabo. Unajua Mungu anaenda kuinua watu ambao hata hawajafikirika. Shataraba, pokea. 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 Rokosetereba. Hautabaki jinsi ulivyo. Hautabaki jinsi ulivyo. Mungu wa mipaka. Mungu wa mipaka. Mungu wa mipaka. Watumishi, naomba tuweke mikono juu ya hawa watu. Rekebosetere ribasatarabu. Mwinue mlete huku mbele. Remomomomomoseterekebosika. Rima mama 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 mama. Yes, mo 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 mo. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Nguvu ya Mungu inatembelea maisha yako. Nguvu ya Mungu inatembelea maisha yako. Pokea maeneo yote ambayo